Wakiondolewa kila mtu atafuta share yake. So Raila Odinga akiondolewa, kila mtu bado kuna share yake. So wale hakuna jinsi watakataa Raila Odinga siende. Raila Odinga akienda ndio watapanga, wajipange wao wenyewe ya kwamba tutakusimamisha, mimi nitachukua hii, hiyo ndio game plan wanafanya pale. So walio pale wasio hata wako na furaha Raila Odinga fanye nini? Aondolewe. Hiyo ndio hesabu wanapiga. Kukupea zawadi ama kukusupport. Jina la Kalonzo nani akavolunteer kukusupport? Hakuna. So Raila Odinga ukisupport kuna mtu atakusupport. Uhuru Kenyatta ukisupport kuna mtu atakusupport. Kalonzo Musyoka ukianza kupiga naye jina yake kelele Monday to Monday nani atakusupport? Hakuna. Ni kama mtu anachora anaenda kuchota maji kwa bahari na kijiko, ama umechukua maji kwa besheni unaenda kumwaga kwa bahari ijayo. Haiwezekani ndugu yangu. So Raila Odinga jina yake ni pesa. Uhuru Kenyatta jina yake ni pesa. William Ruto alitumia mali yake binafsi kufaidi ama kuchukua vijana.
Nataka tuingie upande wa Azimio. Tumeona Raila juzi ametangaza kwamba anataka uchairman wa AU, na ikakuwa inaleta inagonga vichwa vya habari, wananchi wakakuwa na react kwa hiyo story. Wewe kama mjukuu ulireceive aje hiyo message?
Ndugu yangu, kuna blackmail imekuwa hii Kenya muda mrefu. Na blackmail haya inaletwa na West Africa and Central Africa. Wao ndio wana blackmail Kenya. Ndugu yangu, Kenya ni nchi tajiri. Kama wao kuna ule Olesa Obasanjo ambaye anasema, huyo Olusegun Obasanjo ambaye anasema kwamba alikuwa na support Raila Odinga akuwe chairman ya AU, yani Afrika, Jumuiya ya Afrika, akuwe mwenyekiti. Huyo Obasanjo wao ndio walikuwa observe hapa Kenya 2022 na alikubali ya kwamba Raila Odinga alishindwa na William Ruto. Ni nini ameona ndani ya Raila Odinga yenye anataka kupeleka Raila Odinga AU, yenye Raila Odinga hawezi fanyia Mkenya? Hiyo ndio swali tunauliza. Ni kwa nini West Africa wameona ndani ya Raila Odinga ambaye anafaa kuwa chairman, na wakati anatafuta urais wana blackmail, wanampea ule puppet yao, akishakuwa sasa ndio wanataka kuleta magongano. Raila Amolo Odinga baada atakuwa baada ata blackmailiwa tena vilivyo. Nataka kuambia mali blackmail inakuja. Kuna madai inasemekana East Africa wana endorse mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta. So ili uchaguliwe unataka inji 33. Kama inji tano ambayo inapinga Raila Odinga wameendorse Uhuru Kenyatta, Raila Odinga anaenda kushinda na njia gani? Ukitaka kujua blackmail, William Ruto anataka kumalizana Raila Odinga one and for all. Number one, ataenda huko anguke. Alafu akuja chekelewe. Hii ni kitu ya kwanza. Pili, ataenda chaguliwe. Ikifika wakati uchaguzi hatakuwa hapa. So kuna vitu mbili lazima Raila Odinga anauliwa politically one and for all. Na hiyo ndio inaelewa. My friend, wale watakudanganya. Obasanjo anakuambia kwamba kuja hatutasapotiwa. Au sure Obasanjo atajua wale inji watampigia Raila Odinga kwa sababu ile ni secret ballot. Watajuaje zile inji watampigia Raila Odinga kura? Itajuaje? Kama wao ndio wame blackmail Kenya. Kenya ni nchi tajiri, tuko maskini kwa sababu West Africa. Itakuwaje sasa wana wakati wanakuja kuambia kwamba watasaidia Raila Odinga? Ndugu yangu, Raila Odinga anamalizwa politically one and for all. Ya kwamba hatachaguliwa AU, anguke akuje. Alafu ambie tumeshindwa huko. So akisimama 2027 naambia kwana kama huko ulishindwa hapa hapa utachaguliwa aje? So wale ndio wakora. Huu Obasanjo ni mkateli mkubwa. Kama kuna cartel huyu ndiye mtu amekula Nigeria. Endo fanye research. Samaki zote ambayo inauzwa nje ya bara Europa ambayo inatoka Nigeria, Obasanjo ndiye mwenye kampuni ambaye anasafirisha samaki. So huyu cartel utamwambia nini? So the same cartel anataka kuja blackmail Raila Odinga. Bipartisan hizo jinga ambayo imekula pesa wa Kenya ambayo ina faida, Obasanjo alileta. So unaona vitu kama hizo. Vitu yenye haisaidii Mkenya. Kama alileta bipartisan, ndugu yangu, ni nini imesaidia Mkenya? Gharama maisha bado iko juu. Ukosefu ya ajira bado iko juu. Bei ya petroli bado iko juu. Ni wapi mahali Mkenya amefaidika kuhusu hiyo jinga ambayo Olusegun Obasanjo aliletea hapa Kenya ambayo mambo ya bypass? Bado ni ukumbavu. Kwa sababu kama ni mambo ya IEBC, umesikia koti imesema kwamba lazima ufuate sheria, katiba, si vitu jinga bipartisan. So nikwambia hizi ni cartelism, blackmail ambao wana blackmail Raila Odinga. Na hii ni siasa Raila Odinga inachezwa na William Ruto na hata malizwa one and for all. Ifika 2027 hautamsikiza Raila Odinga mahali popote. Hiyo ndio sababu William Ruto ampiga naye.
Tulisikia Ruto akisema anatakaga kupeleka mzee nyumbani. Nadhani ndio njia mzuri sana yenye amekaa chini anataka kuitumia kumpeleka nyumbani sasa.
Nafikiri hiyo ndio hesabu. Hiyo ndio hesabu ambayo inapigwa. Ukisikia hesabu kama hiyo, ndugu yangu, hizi ni nchi 50.
Kidogo. Hebu stop kidogo. Yes.
So mambo ya Obasanjo, Obasanjo ni huyu ni cartel ambaye anajaribu kusumbua Wakenya zaidi kwa njia yoyote. Kwa sababu kama Nigeria kuna Boko Haram, si kwanza waende malize mambo ya Boko Haram huko Nigeria wao kwao ndio warudi. Kumbuka huyu Obasanjo wao ndio waleta ule mzee ambaye alikuwa namba 2 akashinda. Kwa nini hawakumfanya Raila Odinga pia kuwe ashinde? Wao ndio waleta Ruto alikuwa namba 2 akakuwa rais. The same same inji yao Nigeria pia namba 2 wakamfanya kuwe rais. So hiyo ndio cartel tunakwambia wao ni cartel. Kama Nigeria ule bwana alishinda akupewa. Namba 2 akapewa. William Ruto inasemekana kwamba alikuwa namba 2 pia akina Obasanjo wakampea. So ni nini ambacho tutapata kama Wakenya? So hizi ni siasa ambayo inachezewa baba one and for all. Na kuna nimesikia wengine wengine wakishangilia. Ndugu yangu, tuseme Raila Odinga ameenda akuwe mwenyekiti wa AU. Mkenya tarajia kwamba wenye wanaiba watazidi kuiba. Kama sasa ndio mtu mmoja anavaa viatu 200,000. Na yeye ndiye alikuwa anasema yeye ni mtoto wa maskini. Kuna mwingine anafunga belt ya shilingi 400,000. Kuna mwingine anafunga saa ya mkono ya milioni 10. Ndugu yangu, ondoa Raila Odinga sasa peleka. Wataiba Kenya kiasi gani? So hizi ni njia ya kuiba Kenya, ni njia ya kugandamiza Mkenya na ni njia ya kumalizana na Raila Odinga one and for all. Mimi kibinafsi ningeona ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiyo, kwa sababu yeye ndiye angepewa hii cheo aende huko. Na kama wataki Raila, kama wataki Uhuru Kenyatta, si wape Kalonzo Musyoka. Kwa nini wataki kupea Kalonzo Musyoka? Si Kalonzo pia Musyoka pia anastahili. So kama kuna mtu anafaa kupewa, apewe Kalonzo Musyoka, ndio mtu ambaye alikuwa na mambo ya diplomacy. So apewe Kalonzo Musyoka ama apewe Uhuru Kenyatta. Kwa sababu sisi tunataka Raila Odinga kuwe rais. So kati ya kukuwa rais na kati ya kukuwa chairman ya AU haina faida kwa kwetu kama Mkenya, haina faida. So hakuna mahali tutapata, hakuna gain ambayo tutapata kwa sababu na sara tupu. Ni nini Kenya tutapata faida? Kwa sababu hii ni njia, ondoa Raila Odinga tuibe. Peleke Raila Odinga tumalizane one and for all. Alafu tubaki tukiiba Kenya. So mimi kuna game inachezwa na bado hii kitu bado haijaimaliza kwa sababu East Africa wakiwakilisha jina Uhuru Kenyatta bado watapatana huko mbele. Inasemekana wana support Uhuru Kenyatta.
Lakini tumeona pia Azimio jana wamejitokeza wakakuwa na press na Kalonzo, Martha Karua, Kioni wakaendorse Raila. Unadhani hiyo kumuendorse, unadhani kuna game, unadhani wameridhika ama ni kwa faida ya Kalonzo? Sasa ameona saizi amepata nafasi nzuri sana ya kuwania urais.
Bwana, walio pale jana kila mtu anawakilisha matakwa yake. Kila mtu ako na, yani anaona hii wakiondolewa kila mtu atafuta share yake. So Raila Odinga akiondolewa kila mtu bado ako na share yake. So wale hakuna jinsi watakataa Raila Odinga siende. Raila Odinga akienda ndio watapanga, wajipange wao wenyewe ya kwamba tutakusimamisha, mimi nitachukua hii, hiyo ndio game plan wanafanya pale. So walio pale wasio hata wako na furaha Raila Odinga fanye nini? Aondolewe. Hiyo ndio hesabu wanapiga. Yeah.
Na unadhani hii Raila kutoka kwa siasa itakuwa inapatia Kalonzo nafasi nzuri sana ya kuwania na labda inaweza mpatia ushindi kwa kama Mkenya ukiona?
Bwana Kalonzo Musyoka hawezi kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Sina madharau lakini namheshimu Kalonzo. Niko na sababu zangu. Once kama unataka kuwa rais, angalianga siasa zote ya Raila Odinga. Uchaguzi ikiisha pap, anaanza kulumbana na serikali ili aweke serikali on toes na zidi kukua ndani ya siasa. Hiyo ndio kukua kitu ambacho najua utapewa, unajua hesabu yako unapiga. Kalonzo Musyoka kama Wiper ndiye imemshinda kutengeneza, ni atashinda atakuwa rais mbinu gani? Kama rais ndiye ameshinda kupata. Kalonzo Musyoka nitajie kando na Ukambani ako na gavana watatu ambao ni Wakamba. Nitajie nje ya Wakamba, nje ya Ukambani ako na magavana wangapi? Hakuna. Nje ya Ukambani ako na maseneta wangapi? Nje ya Ukambani ako na wabunge wangapi? So hizi ni vitu ambavyo nakwambia kweli hakuna mahali Kalonzo inaenda ndugu yangu. Siasa mimi nimejifunza kwa Raila Odinga, siasa nimejifunza kwa Mheshimiwa William Ruto. Ruto amefanya siasa miaka 4. Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi, yeye alikuwa anafanya vitu zake. Kila Jumapili katikati ya wiki unajua akipita tumetenga, lakini anafanya siasa. Akipenda kanisa serikali tunafanya, lakini mahali inapigwa serikali nasema mimi siko, hao ni wengi. So hiyo ndio siasa, lazima ukuwe active kuanzia ile siku ambayo imetangazwa mshindi hadi siku ambayo tunarudi chaguzi, ambao Kalonzo Musyoka hawezi fanya. Kwa sababu gani? Ubinafsi. Ndugu yangu, kama huwezi penda kutoa, huwezi penda vijana, huwezi penda wamama, ndugu yangu, hakuna mahali unaenda kisiasa. Raila Odinga, watu wengi, vijana wengi wamefaidika jina ya Raila Odinga. Kwa William Ruto, vijana wengi wamefaidika jina ya William Ruto kwa sababu anajua nikishika vijana watanisikiza. Hata kama sasa hivi vijana wanalia, lakini wamekulia William Ruto kwa miaka hii, kwa miaka 4. Hizi siasa Raila Odinga muda zote watu wamefaidika kwa sababu gani? Ukitumia jina la Odinga hiyo ni pesa. Kuna mwingine atavolunteer kukupea zawadi ama kukusupport. Jina la Kalonzo nani atavolunteer kukusupport? Hakuna.
So Raila Odinga ukisupport, kuna mtu atakusupport. Uhuru Kenyatta ukisupport, kuna mtu atakusupport. Kalonzo Musyoka ukianza kupiga naye jina yake kelele Monday to Monday, nani atakusupport? Hakuna. Ni kama mtu anachora anaenda kuchota maji kwa bahari na kijiko, ama umechukua maji kwa besheni unaenda kumwaga kwa bahari ijayo. Haiwezekani ndugu yangu. So Raila Odinga jina yake ni pesa. Uhuru Kenyatta jina yake ni pesa. William Ruto alitumia mali yake binafsi kufaidi ama kuchukua vijana. So hiyo Kalonzo hana.
Na kwa wananchi, kwa Wakenya wanasema hii ndio mwanzo ya Azimio kukufa. Juu Raila anajiondoa kwa siasa active ya Kenya. Ni kweli unadhani siasa ya Kenya itakuwa imekufa kama Raila atakuwa hapo kwa ballot?
Hiyo ni kweli. Na kama sio kweli itabidi irudishwe Ali Hassan Joho kwa limelight ya siasa. Pili itabidi irudishwe Simba Arati. So Simba Arati atakuwa na kazi mara mbili, akuwe governor na kuwe activist kwa national politics, kwa sababu ukiangalia Simba Arati, Ali Hassan Joho, hao ndio watu wanaweza kufanya hii siasa ikuwe active hapa Kenya. Then ulete mtu kama Maina Njenga. Hizo watu watatu ndio wanaweza fanya hii siasa ikuwe, kwa sababu influence, Joho ako na influence. Simba Arati ako na influence. Maina Njenga ako na influence. So Kalonzo hana influence. So nimekutajia watu watatu ambao wako na influence hapa Kenya. Ukiondoa baba ulete Simba Arati, mambo iko sawa. Ukiondoa baba ulete Ali Hassan Joho, mambo iko sawa. Ukiondoa baba ulete Maina Njenga, wako ndio watu kwa sababu gani? Maina Njenga huwezi kumtisha kuua. Hassan Joho huwezi kumtisha kumuua. Simba Arati huwezi kumtisha kumuua. So wako na ile njia ama damu ya baba. So wao ndio wanaweza, lakini ukiondoa watatu, mambo ya Kenya, William Ruto watakula Kenya hadi Kenya ibaki na mfupa.
But unaona mtu kama Kalonzo ni mtu amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na ana experience. Udhani kama pia anaweza peleka serikali mbio?
Bwana, siasa itaki ujuzi. Siasa itaki sijui nimeendesha gari miaka 10 ndio napandishwa cheo, ndugu yangu. Siasa lazima ukuwe mahuru na lazima ukuwe na pesa. Hiyo ndio siasa. Bwana William Ruto amekuwa rais kama wase walikuwa wanaangalia. Kwa sababu gani? Ujanja. Hiyo janja Simba Arati ako nayo. Ujanja kama hiyo Ali Hassan Joho ako nayo. Ujanja kama hiyo Maina Njenga ako nayo. So Kalonzo saa ngapi unakuja kunegotiate? Government si kitu ya kunegotiate. Government ni kitu kukwambia kesho ni maandamano na unafanya vile unataka. Si kuambia oh sijui tutafanya. Taambia kesho ni maandamano na nitafanya. Na hivyo. So uko tayari kukamatwa, uko tayari kuuliwa. Hiyo ndio serikali ikajua kwamba uko serious. Na hiyo ndio Simba Arati iko. Simba Arati ako serious. Akisema ni no, no. Sasa ana maskari kwa sababu gani? Anasema mind yake na mind ya wananchi. Joho tuliona wakati wa serikali ya babangu alikuwa anasema mind yake si na vijili wana Mombasa wanataka. Tumeona Maina Njenga anasema mind yake si mind ya mtu mwingine. So Kalonzo unataka kunegotiate na serikali. Serikali si kitu ya kunegotiate. Serikali ni kitu kumdictate, waambia wacha hii ni mbaya, fanya hayo matakwa ya wananchi. So Kalonzo hana hiyo uwezo mahali popote. Yeah.
Maybe tukimalizia, message yako ya mwisho kwa wananchi kidogo tukimalizia, na labda utuambie kama uko na YouTube, watu wa kufollow wapi, Facebook, utupatie handles zako.
Mimi nataka kuambia hivi. Time ni ya vijana. Na time ni ya vijana ya kwamba ninaomba Ali Hassan Joho ya kwamba time imefika ya kila wakati, kwa sababu nilisikia juzi kusema ya kwamba wakati imefika lazima usapotiwe na watu wa ODM, ama imefika wakati usapotiwe na Raila Amolo Odinga. Mimi nakwambia hivi Ali Hassan Joho, kulingana na idadi sisi kama wanarika ambao miaka yetu bado tuko under 30 hapa, tuko tayari kukusupport kwa njia yoyote. Kimaisha tupoteze upate kinywa nataka, na tuko tayari kukusupport tulete kitu ambacho inaitwa mabadiliko, mageuzi, ili Mkenya apate haki yake. Pili, naambia bwana Governor Simba Arati ya kwamba tuko tayari kama vijana ya kwamba tushikane mikono wakati imefika wakati ya vijana. Tukusupport wewe na Joho, tuwasupport wewe na Ledama Olekina, tuwasupport nyinyi kama vijana na mtu kama Maina Njenga, ili tupeleke hii Kenya yetu mbele, kwa sababu tusipofanya haya, ndugu yangu, hii Kenya itakuwa imeanguka. Tunataka Ali Hassan Joho, tunataka Simba Arati, tunataka Ledama Olekina na tunataka Maina Njenga. Au ukiweka pamoja alafu ulete mtu ambaye anaitwa Caleb Amisi, ndugu yangu, tutakuwa sawa. Na ulete mtu ya mwisho, ulete senator Bwana Edwin Sifuna, mambo itakuwa sawa, tulikuwa tumefunga na tuko sawa. So vijana, wakati ni wenu. Msipojipanga mtarajie kukua nje ya serikali miaka 100 inakuja, kama wao wazee ambao walio ndani hawa saa hii wataiba Kenya, na hapa hapa mtanyang'anywa hadi wake zenu mkiona. Yeah.
Na handles zako? Facebook.
Facebook najulikana kama Mjukuu wa Bunduki page. Utanipata hapo, niko na watu 6,400 na kitu. Mambo ya YouTube niko na 044 TV. So utanipata hapo, ama Global Daily Update ama Mjukuu wa Bunduki, au utanipata hapo.
Asante sana kwa muda wako. Sawa. Asante.
Acha mrembo atupeleke.
Zinaumanga mtu. Cheki bro.
Namba yangu ni 0794 93 16 50. Ni 0794 93 16 50.